Kutoka maeneo yale sasa ni kupashe mengine. Shughuli katika uwanja wa ndege wa JKIA zimetatizika baada ya wafanyikazi wa viwanja vya ndege nchini kuanza mgomo wao kufuatia kukamilika kwa notisi ya siku 7 ya mgomo. Wafanyikazi hao wameanza mgomo huo licha ya juhudi za mamlaka ya usimamizi wa ndege KCA kukimbia katika mahakama ya uajiri kuzuia hatua hiyo. Muungano wa KAWU umesisitiza kuwa mazungumzo kuhusu mkataba wa makubaliano ya pamoja ambao umekuwa ukisubiriwa kwa muda mrefu umekwama na hivyo hakuna uwezekano mwafaka kufikia hivi karibuni.
These are still the initial stages of our strike action, because in the coming hours we will be asking Kenya Airports Authority employees to join the strike. And the situation has been made worse by the decision to deploy the GSU, the police officers at the airport. As we speak, we have the GSU officers manning the entry points and the exit points at JKIA. And because of that, we are immediately withdrawing all employees on duty now, all KIA employees. We are asking them to leave, to leave and to go home. We are equally asking employees who are expected to report duty in the evening from KQ, from KAA, from Swissport, and all other ground handling companies not to report to duty.